Kwingineko, wanawake katika kaunti ya Bungoma wamehimizwa kukumbatia njia za kupanga uzazi ili kusaidia katika kukabiliana na idadi ya juu ya watoto wanaozaliwa kila mwaka. Hii ni baada ya kaunti ya Bungoma kurekodi visa vipya vya watoto 5,000 ambao huzaliwa kila mwaka, swala ambalo linasababisha shinikizo kubwa za rasilimali zilizopo kwenye kaunti hiyo ya Bungoma. Joyce Tati na maelezo zaidi.
Katika kaunti ya Bungoma zaidi ya watoto 5,000 huzaliwa kila mwaka, suala linalosababisha shinikizo kubwa kwa rasilimali zilizopo, huku kaunti ya Bungoma ikilazimika kuongeza ufadhili na rasilimali kwa usawa ili waweze kuwafikia matarajio ya watoto hao wanaozaliwa nchini.
Last year there were almost 53,000 live births in Bungoma County. 53,000 live births in Bungoma County. Mtoka kuniambia leo Ken, na mko wengi hii Bungoma, mko wengi sana. Ni ukweli. We are giving birth to over 50,000 babies every year. Then it means we have to increase our funding and our resource to health equitably so that we're able to meet the expectations of 50,000 new people in this county.
Kufuatia ongezeko hilo, wanawake kote nchini wamehimizwa kukumbatia njia za kupanga uzazi, kwani itasaidia pakubwa katika kupunguza visa vya kuzaliwa kwa watoto.
The first way to avoid those needless deaths is family planning.
Ili kuimarisha ukuaji wa kaunti, kaunti ya Bungoma imepiga hatua katika mfumo wa huduma za afya kuhakikisha huduma mwafaka zinatolewa kwa akina mama na watoto.
As a county, we have tried to increase accessibility to healthcare services. We have opened up 33 new dispensaries to offer care to our people within one year. We have moved from 114 dispensaries to 147 dispensaries within one year, so that no mother can go beyond 5 kilometers without reaching a health facility.
Hatua ya kutoka asilimia 5.1 hadi asilimia 3.6 katika kiwango cha uzazi, wanaume wametakiwa kuungana na wanawake kushirikiana na kuwasaidia ili kuhakikisha kudumisha usawa katika idadi ya watu wa kaunti kwa ujumla.
Bungoma County, we have moved from a fertility rate of 5.1 to 3.6. Yani, the average size, the average number of children a woman of reproductive age can have has moved from 5.1 to 3.6.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.